Kwamba vyakula ni vingi ambavyo una uwezo wa kuandaa. Basi hii leo waacha tutue nchi ya Nigeria, ukipenda tuingie hadi maeneo wanamotayarisha vyakula vya Kinigeria. Tutaangazia fufu ikiwa ni sima ya muhogo na mchuzi wa pepe, ukipenda sema ni pepe sauce. Tukiungana naye mpishi Robert kutoka Stedmark Gardens kule Karen.
Kwa kikwao wanaitanga fufu, kama tunaweza ita ugali. Sasa ni ugali yetu, ugali ya muhogo, kule kwao wanaita fufu. Fufu basically ni wanajua ni ya cassava. Hii ingine inakuanga ni kama fufu ya ugali wanaitanga fufu corn. Unaona, sio inalingana chenye wanaita, lakini basically fufu ndo inatengenezwa na cassava flour.
Huenda majina haya yanakukanganya na tena kukuacha umeduaa, lakini fufu na pepe sauce ni chakula ambacho waweza kutayarisha nyumbani kwako na kujiburudisha. Viungo ni hivi vifuatavyo: pilipili kwa wingi zikiangaziwa hapa.
Ni pilipili, nyanya, ukiwa na crayfish unaweza weka, palm oil, kama huna unaweza tumia bado mafuta mengine ya kawaida juu ya ladha. Alafu kuna vitunguu. Hizi zingine ni za kuongezea, unaweza ongezea garlic, unaweza ongezea ginger, lakini kwa mapenzi yako. Lakini basically ilikuwa ni nyanya, vitunguu, pilipili na nini, tomato paste. Kisha hizi zingine za kuongezea kama garlic na nini ni kupenda kwako. Maggi hutumika kulingana kule kwao, wao ongeza ndio itengeze ladha. Kwa kitambo yao kwa wanatumia Maggi, walikuwa wanatumia supu ya nyama yenyewe. Lakini kwa sababu muda umekuja sawa, wanaanza pata cubes, wanaongezea Maggi ndani.
Tutaanza kwa kuandaa fufu.
Fufu ni maji tu na ule unga wa cassava. So ikoroga maji moto tu, hapo ikishapika moto unakoroga unga wako ndani. Haichukui zaidi ya dakika 10. Ukishakoroga imeshashikana, ugali wenyewe umeiva. Ni mwepesi sana kwa kupika. Alafu huwa iwi ngumu, huwa nyepesi ukikoroga.
Sasa zamu ni ya pepe sauce ama mchuzi wake.
Vive tu kiasi. Kisha tunaongezea tomato paste na pili chili sauce, the pepper now. Put the red pepper or green pepper blended. Sasa kisha tunaweka tomato, our tomato, blended tomato. Unaona wengine wameongezea samaki, hiyo crayfish, na unaweza weka nyama yako kutoka hapa. Sasa hii ni pepper sauce.
Na muda si muda vyakula vi tayari, lakini lazima turembeshe. Usisahau pilipili kwa wingi. Sasa huu ndio utamu utakumbana nao, utamu ambao watu kutoka Nigeria wanasema ni utamu, utamu, utamu wa kiaina yake. Fanya hima basi kuhakikisha kuwa umeandaa chakula hiki ama kukishabikia kwa wakati mmoja.
My country people. Na mtazamaji, labda ningekuwa kule nchini Nigeria, hivyo basi ndivyo ningeanza kukufahamisha kuhusiana na chakula hiki fufu na pepper sauce. Nikitumai kwamba mpenzi mtazamaji umesoma mawili matatu hivi kuhusiana na chakula hiki cha fufu ambacho umekuwa ukisikia, lakini pengine hujajua jinsi ya kukitayarisha na huenda ukatayarisha nyumbani. Daniel Kariuki, K24, makala ya Lishe Mitaani.